Umeona? Ndio hiyo imeenda.
Wanajeshi wetu wa Kenya wametuaibisha sana. Wanapata wanajeshi wanapelekwa wabomoe nyumba. Badala waende kule Alshababu walipo Alshababu, wanapeleka mwanajeshi abomoe nyumba yenye haijajengwa vizuri. Serikali inapeleka wanajeshi kama 500 wanaenda kubomoa nyumba ghorofa 6. Wanajeshi ni wale watu wanapelekwa kule nje wapigane na Alshababu bana, siku waenda kubomoa nyumba. Tena nyumba yenyewe nilisikia ni ya kutengeneza, ni ya kuku huku Mombasa.
Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he will memorize. We were very impressed. He will mention a road and he will go. Hey, hey, hey. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he will memorize. We were very impressed. He will mention a road and he will go. Hey, hey, hey. Hiyo barabara itoke Mandera, ikuje Lamu, ikuje Gare, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi, ili watu wa Northern Kenya wanaopiga kura wakae kama Wakenya wengine. Kura! Tambua sajili katika kifungu hiki huku ukitoa ithibati.
Kwa hivyo sajili yenyewe ni gani?
Sajili ya siasa.
Thibitisha.
Wanaopiga kura.
Haya, soma swali la pili.
Fafanua sifa zozote 8 za sajili uliotambua.
Sifa ya kwanza.
Msamiati maalum.
Thibitisha.
Wanaopiga kura.
Sifa ya pili.
Maelezo mafupi.
Thibitisha.
Hakuna barabara hajui.
Sifa ya tatu.
Maelezo marefu.
Thibitisha.
Naona.
Sifa ya nne.
Kuchanganya ndimi.
Ithibati.
Mko na bahati, but we are here to advise you.
Sifa nyingine.
Kuhamisha msimbo.
Ithibati.
And you will memorize. We are very impressed.
Sawa sawa.
Niko na matatu tatu, nimeuza juzi moja zinanisumbua. Usifungue kazi ya matatu. Usinunue. Hata nimeuza moja bei ya kutupa tu. Na yangu ilikuwa manyanga. Sababu mara kila saa sijui ni shetani gani. Wewe ukiokoka usifungue bar, usifungue lodging.
What?
Na
Bro, what are you talking about, man?
Ukifungua hoteli na uuzi bangi na condom, we pastor, hiyo hoteli imeisha.
Na mtumie tu hapa headache.
Yangu inakaaga hivi haina mtu hoteli. Mpaka sasa nimetafuta mtu nikamwambia wewe uza hata miako, wewe nipatie pesa mwisho wa mwezi. Maana wewe uusi pombe, auweki disco ile muziki yenyewe na Rastafari apige ngoma mpaka yeah, DJ.
Today I want to tell President William Ruto, I don't have to go, I don't need to have to go anywhere for me to talk to the people of the mountain. The people of the mountain have a way of communicating without going to a public rally. And decisions are made and agreed on, and that is what is happening. When you decided you are coming to the mountain, we communicated people to come out in thousands and pick your money. I have a way of talking to the mountain people Without going there.
Continue.
Quiet, please.
Probably he can lock me out of the rest of the country because I don't know how to communicate with those people.
Mate, give your meat a good old rub.
But for the mountain is an exercise in futility.
It's payback time.
And I said, when I was told, the people who told me were advising me not to go. They told me the gangs there will kill you.
We don't do that here.
I said I will not cancel. If they kill me inside the church, because I'm a member of PCA, I'll be a martyr. And I'll go straight to heaven if I'm killed in church. And I said, I cannot run away. I'm not a coward. I'm a son of the Mau Mau.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
And when they came, I want to thank the Christians, the men, Did what we do in our community. They rise to defend the women and the children. The women and the children scampered for safety, but the men joined with my people fought off the criminal gangs.
Jesus.
Suddenly, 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 and I say suddenly, there is going to be a war in this country.
Towards the end of that clip, I said that there's going to be a war. Not war, W-A-R. War, W-A-L-L. Because I was talking about the writing on the wall. That's the first difference.
Ndio hiyo imelipuka. Ndio hiyo. Umeona? Ndio hiyo. Imeenda.
Wanajeshi wetu wa Kenya wametuaibisha sana. Wanapata wanajeshi wanapelekwa wabomoe nyumba. Badala waende kule Al-Shabaab walipo Al-Shabaab, wanapeleka mwanajeshi abomoe nyumba yenye haijajengwa vizuri. Serikali inapeleka wanajeshi kama 500 wanaenda kubomoa nyumba ghorofa 6. Wanajeshi ni wale watu wanapelekwa kule nje wapigane na Al-Shabaab bana, siku waenda kubomoa nyumba. Tena nyumba yenyewe nilisikia ni ya kuchanganya, ni ya kuku huku Mombasa. Gavana Abdulsamad yeye anapeleka wagonjwa peke yake, anawacha maiti. Maiti pia ingepelekwa huko Potris, njo ile nyumba ikilipuliwa njo isisikie uchungu. Gavana Abdulsamad umefanya makosa bure kabisa.
Kuna shairi fulani, sijui ni shairi ama ni sajili. I think ni sajili. Nilionanga hapa TikTok. Juzi tu majuzi. Watoto wakikariri. Nikasema we, sinirudi shule tu pia hata mimi juu. Mimi vitu tulikuwa tunasoma time yetu Kiswahili, yani hata hazikuwa zina exist. Ushaiona kitu unasoma unafanya kuimagine urelate. Sai mambo ni live live. Mambo ni live, yani vitu zenye zinafanyika live. Hati hakuna barabara hajui kwa jina. Ndio barabara ipite Kobo. He, he. Ipite Elwak. Mi saa hiyo ningerudi saa hii. Hiyo Kiswahili napata alama 100 kwa 100. Acha ile yetu tulikuwa tunasoma sijui shogake dada ana ndevu, sijui mzee majoka, sijui yani vitu mingi tu, vitu mingi hata huwezi relate. Saa hii mambo ni live live live. Yenye una relate unaona ndio hii, ndio hii. Hey! Hey, watoto bana, mnafaa mpate alama ya A. Nisitake kuona alama ya D ama alama ya E. Mpite mtihani. Juu mambo sasa ni live. Unacheza yani unaletewa kitu live live, yani ndio hii venye iko, venye ina happen. Acha sisi venye tulikuwa tunafanya kuimagine. Wewe bana, ama mnirudishe shule. Kwanza venye Kiswahili yetu ilikuwa ngumu. Wale mlifanya wakati wa mwaka wa 2022 Machi. Kiswahili ilikuwa mawe. Wewe bana, hebu acheni hizo bana, hata mimi itabidi mmenirudisha shule sasa juu saa hii imeanza kubamba. Shule imeanza kubamba.